Bwana, mambo vipi? Hii ni taarifa.com na pindi hewani ni Domstar, au sio bana? Kama kawaida ni Ed Phil, rapper mpole, mzee wa kiki zao, uwezo wetu, watu wa kazi. Na leo ndani ya Dom Stars bana tuna interviews mbili. Tutapiga story na msanii anaitwa Tech Flavor na pia tutazungumza na producers na msanii ambaye anaitwa Sapphire Topaz. Labda kidogo tuanze na Tech Flavor. Tulimkuta maeneo fulani hivi tukaona wanazengo sio mbaya, turuke naye na pia tulipiga naye story. Msikilize huyu hapa anaitwa Tech Flavor akizungumzia ngoma yake ya Donge. Noma, unaonaje game ya mziki wa Dodoma mzee?
Game imechangamka na mimi na mpango wa kuichangamsha zaidi, maana naona kama ilikuwa imepoa, sasa nataka niichangamshe.
Yaani uje na vibe, uje na new sound na nini?
Yaani ndio nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni nani. Yaani mwisho wa siku yani wajue kwamba yani unaweza kuwa kwenye management afu na mtu yuko anajitegemea na anafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe watu uwezo wangu wa mimi pasipokuwa na management nafanya nini, ili wajiamini wao bila wao kama wao wanaweza.
Napenda kujua idea ya Donge, yani kwamba kwa nini Donge, idea ilikuwaje, mzuka siku unaingia uzani studio kurekodi ngoma, yani hiyo moment ilikuwa vipi?
Nakumbuka kama nilienda pale kakutana na SB mwenyewe pale. Bwana, nigongee beat moja ya kuchangamka sana. Kuna kitu nataka kuimba ambacho cha tofauti na nyimbo za zamani waweza kuwa watu wamenizoea. Kwa nataka niimbe nyimbo ambayo yani itanitambulisha. Basi producer wa kwa ananifahamu, mimi napita kwenye kiipi nini. Alivyonigongea beat ya sababu ngoja mimi niende nikale kidogo. Anarudi anakuta tayari nishaua verse ya kwanza na chorus kila kitu yani. Yeye mwenyewe akashangaa na vibe lake alilolipata pale. Ah, mbona unaweza ukaimba hivi? Tukaua.
Umeshawahi kusikika ukilalamika kwamba baadhi ya mapresenters wa Dodoma wanakuwa ni watu ambao wanakatisha tamaa safari za vijana katika sanaa yao ama katika kipaji chao. Mimi napenda kuzungumza nawe kwa sababu nimepata exclusive na wewe. Nataka uniambie mapresenters wa Dodoma wanafelisha vipi vipaji vya hapa Dodoma?
Mapresenter kama presenter si wote. Kuna baadhi yao wao wanaona kwamba ni huyu upcoming artist kwanza bado hafahamiki, unaona? Anakuchukulia poa. Na kuna wengine wakiona huyu upcoming artist lakini ana kazi nzuri, wanakubeba bwana, udogo afike sehemu fulani. Lakini wengine wanakuchukulia poa, wanakuwa wanapiga interview wasanii wale wale, unamuona wiki lijalo, huyu wiki inayofuata ni yule yule, unaona? Lakini imenipa changamoto sababu mtu ukinidharau, ukinichukulia poa, mimi ndo nazidi kukaza. Lakini nashukuru sasa hivi milango imefunguka, kila mtu ananijua. Hamna media sio nijua, na zote nitaenda kufanya interview. Kwa hiyo wajipange, yaani wategemee mambo mazuri sana kutoka kwangu, sababu nimejipanga kuwapa burudani, na ndio maana TQ Flavor watapata flavor tofauti tofauti mwaka. Na mpaka kwenye hizo tuzo tutafika tu, siwezi waangusha.
Unaweza ukatupa kipande kifupi cha ngoma yako ya Mashallah, sehemu ambayo wewe mwenyewe kipindi paka una rekodi ulikuwa una feel sana kionjo, I mean iwe chorus au iwe katika verse, kidogo tu tuweze kusikia ngoma mpya kutoka kwa TQ Flavor.
Napenda kile kipande tu na navyonipaga mambo mpaka naropoka juju, eti my sweet my love, we ni wangu mimi tu, la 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 la, mtoto mashallah. Yani hivyo napenda sana.
Kubwa kuliko leo kwenye Domstar ya taarifa.com ni kuelekea msimu huu wa mapenzi, au sio bwana? Wengi tunajua tunaelekea msimu wa mapenzi ambao tunauadhimisha tarehe hiyo ambao nyie mnaifahamu. Na kuelekea msimu huu wa mapenzi tuko na wasanii ambao wamefanya ngoma nyingi sana za Valentine, au sio? Na leo tunaigusa ngoma moja ambayo imekuwa ni ngoma kubwa sana ya kwake Sapphire Topaz, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Tutampigia simu hapa online sasa hii na atatuambia ujio wake wa hii ngoma, mapokezi yamekuaje na the way production kafanya kwa nani na nani. Tutamsikia hapa Sapphire Topaz. Oi, Sapphire Topaz.
Yeah.
Inakuaje bana, upo live kupitia taarifa.com hapa kipindi la Domstar.
Yes.
Ya mzee, kwanza mishe vipi?
Bana, nashukuru Mungu.
Ya, kuna ngoma yako ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, umekwenda kuiachia nadhani ni siku mbili zilizopita kama sio moja, ngoma yako ya Valentine. Tunapenda kutambua ngoma hiyo ya Valentine idea ilikuwaje mzee, na the way ulivyokuwa na record studio, au ni ngoma ambayo ulimwandikia mtu? Tunapenda kufahamu vingi ambavyo hatuvijui kuhusiana na ngoma yako.
Bana, ngoma ya Valentine kwanza ile ni msimu ambao watu wanatakiwa kupata burudani ambayo ni rai nzuri, sababu ni mwezi wa makopakopa, mwezi wa wapendanao. Kwa mwezi wa wapendanao nikaona kabisa niuambatanishe na ngoma ambayo watu wawili wapendanao wakisikiliza wafurahie vitu vilivyozungumziwa ndani na pia.
Aina ya beat, yani mtu akisikiliza basi enjoy. Yes, yuko na bebe yake pembeni anasikiliza muziki laini, wanapiga story, wanakunywa na juice. Yes, wana burudani kabisa. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni nzuri zaidi. Ndio target kubwa ya kufanya wimbo wa Valentine. Na wimbo wa Valentine umefanyika studio mbili tofauti.
Yeah.
Studio ya kwanza wimbo nilirekodia studio za Ozane,
Ozana Record.
Ozana Records, lakini mixing na mastering nikaja kumalizia studio ambazo nafanya kazi sasa hivi ipo Kibaha, zinaitwa Rick Records.
Yeah, pia napenda kufahamu ngoma ya Valentine imetoka na video kabisa au imetoka audio?
Nyimbo ya Valentine imetoka kwa sababu pia muda umeenda, niko na project nyingi, niko na project na Arba, niko na solo project. Kwa hiyo nikaona hii hebu niwape zawadi watu, na ndio maana hata ukiweka YouTube inapatikana kwenye mdundo.com, SoundCloud na Boomplay peke yake ndio sehemu ambapo inapatikana, haipatikani sehemu nyingine.
Yeah.
Unaona? Kwa YouTube kwa sababu sikutaka kuharibu YouTube, nataka niweke kazi ambazo za video, yani kazi ambazo natarajia zinisogeze sehemu, ila kipindi hiki nikaona nisiwe kimya wakati watu wanatamani kunisikia nini nimefanya. Kwa hiyo ndio maana nikaamua niwatengenezee wimbo wa Valentine. Laiti tungekuwa na muda wa kutosha tungeshoot na video.
Noma sana, umetisha. Unamwambia nini shabiki yako ambaye ameisikia ngoma ya Valentine na kuelekea msimu huu wa wapenda nao mzee?
Bana, mimi niseme nawashukuru kwa mwitikio wao, kwa sababu ngoma imetoka na siku moja, lakini napokea hongera nyingi sana. Kwa hiyo waendelee kusikiliza na isiwe mwisho, kwa sababu kupendana sio Valentine. Baada ya Valentine unaweza kupendana mwezi wa 6 wa 8, mkaendelea kupendana. Kwa hiyo wanaweza kuendelea kusikiliza, wanasikiliza na makopakopa yakaendelea, sio kipindi cha Valentine tu, hata siku nyingine.
Ah, umetisha sana mzee, tunashukuru sana kwa muda wako Safire Topaz.
Pia nashukuru sana kwa kunisapoti. Nimefurahi sana kupigiwa simu.
Basi huyo ndo anaitwa Safire Topaz, mmoja wa watu ambao wamefanya ngoma ya Valentine na mmemsikia akizungumzia ngoma yake. Basi ni taarifa.com, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Ni Edphil, unaweza kunifollow pale Instagram kama Edphil au Marapa Mpole, au usikutane tena wakati mwingine.